Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye uweza. Tazama Baba, umetupa kibali tena siku na wakati uliokubalika. Sisi wana wako tuweze kuwepo hemani mwako. Asante kwa ajili ya kipindi hiki kizuri ambacho Bwana unakwenda kwa pamoja nasi. Nitumie tena naposimama mbele ya watu wako hawa katika jina la Yesu, Mungu uliye mwema na mwaminifu. Baba, tunakabidhi yote sasa mikononi mwako. Amen. Amen. Hebu mshangilie Bwana. Asante, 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 asante. Mungu akubariki. Asante, asante. Basi tunaendelea na semina yetu. Semina yetu inahusiana na utumishi katika nyumba ya Bwana, na Mungu akubariki wewe ambaye umeweza kufika siku hii ya leo. Utumishi katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza, huduma kwa ajili ya Mungu. Eneo la pili, huduma kwa ulimwengu. Tupo kwenye lile eneo la tatu, tunazungumzia habari ya huduma kwa ajili huduma kwa kanisa. Huduma kwa kanisa. Ndiko mahali tuliko hapo kwa ajili ya huduma kwa kanisa. Huduma kwa kanisa na au huduma kwa mwili katika mwili wa Kristo. Huduma kwa kanisa au huduma kwa mwili wa Kristo. Tunaangalia maana ya huduma kwa kanisa au mwili wa Kristo, na tumeweza kuona ni huduma ya kwanza. Hii huduma hii inahusisha kuwafanya waamini kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini ya pili, huduma hii ni huduma inayohusisha kujenga mwili wa Kristo. Na ile ya tatu ni huduma ambayo inawafanya waamini kuwa washirika wa neema, vipawa na baraka kutoka kwa Mungu. Sasa tumekuwa tukiviangalia hivyo. Sasa tumekuwa tuliangalia neema, na sasa tupo kuangalia vile vipawa. Na sasa pale kwenye vipawa tuko ile sehemu ya tatu, tulikushaangalia maana ya neno vipawa kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili, na tukaangalia maana ya neno vipawa kwa mujibu wa kibibilia, vipawa ni nini. Tupo sasa kuangalia ile sehemu ya tatu, sababu za Mungu kutoa vipawa kwa watu wake. Sababu za Mungu kutoa vipawa kwa watu wake. Sasa jana nilikupa ile sababu ya kwanza, lakini sikuwa nimeimalizia sababu ya kwanza. Kwa nini Mungu aachilie vipawa katika kanisa lake? Kwa nini Mungu aachilie hivyo? Maanake niliwaambia jana, kila wakati Mungu anapoachilia vipawa huwa ana sababu. Mungu huwa hafanyi vitu pasipo kuwepo na sababu. Amina wapendwa. Mungu anafanya vitu akiwa na makusudi. Na tukajifunza habari ya Bezaleli ambao Mungu alimpa vipawa, alimpa kipawa cha hekima, akampa kipawa cha maarifa na ujuzi. Vyote hivyo aliviweka ndani yake. Makusudi ya Mungu kutoa vile vipawa kwa Bezaleli ilikuwa ni kwa ajili ya ujenzi wa hema ya kukutania. Amina. Kwa kila Mungu anapotoa vile vipawa, anapoachilia vipawa au karama kwa watu, kwa watu, maana yake kuna kuwa na makusudi nyuma yake. Sasa kusudi la kwanza kwetu sisi kama kanisa la sasa ambao ndio mwili wa Kristo, kwa nini Mungu ameachilia vipawa? Hivi vipawa au karama vipo katikati yetu, isipokuwa hatuvioni vikifanya kazi vile kwa mujibu wa vile ambavyo Mungu anavyotaka au kwa viwango vile ambavyo vyenye kujionyesha kidhahiri. Ni kwa nini? Ni kwa sababu bado huduma hii kwa kanisa haijatiliwa maanani. Sasa tukiamka tukaitilia maanani huduma hii, watu wakafundishwa matumizi ya vipawa, watu wakawa washirika wa vipawa, ndipo huduma hii sasa itaanza kujidhihirisha kikamilifu na kwa nguvu kubwa katika kanisa la sasa. Sasa sababu ya kwanza ni kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi. Mungu anaachilia vipawa au anaachilia hizo karama ili waamini hao, ili kanisa au waamini waweze kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi katikati ya Changamoto. Maamuzi sahihi na wakati sahihi katikati ya changamoto. Tuliona jana kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 16 ambayo tuliona kusema Biblia inasema usipotoe maamuzi wala usipendelee uso wa mtu wala usitoe rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza dawa ya wenye haki. Sasa siku zote maamuzi ndicho kitu ambacho kinawagharimu watu wengi. Amina wapendwa. Kutoa maamuzi, kuamua maamuzi ni kitu ambacho kinawagharimu watu wengi. Yaani watu wengi hapa kwenye maamuzi wanapita kipindi cha sasa, kipindi kigumu, ni kwa sababu tu ya yale maamuzi aliyeyafanya kipindi kilichopita. Kile ulichokiamua kipindi kilichopita ndicho kitu ambacho kinakugharimu siku ya leo. Amina wapendwa. Kwa ina maana kile unachokiamua leo kitakugharimu siku nyingine, iwe kwa vizuri, iwe kwa vibaya. Ukifanya maamuzi vizuri, maamuzi yako yatakuletea matokeo mazuri. Sasa kuna andiko ambalo tuliangalia Wafalme wa Kwanza 3:16 16 mpaka 28, tukaona jinsi gani ambavyo ile hekima iliyowekwa kwa Sulemani ilimfanya Sulemani afanye maamuzi yenye busara, kuamua kesi ambayo ilikuwa imeshindikana. Lakini pia nimekuwekea andiko pale la Danieli sura ya kwanza 17, Biblia inasema kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliachilia, Mungu aliwapa hekima, aliwapa maarifa, aliwapa pia ujuzi, aliwapa hekima, maarifa, na Danieli alipewa vitu vya ziada. Sasa lakini sasa hivi vitu ambavyo hao vijana wanne vilifanyika kitu gani? Tunaona kwenye ile sura ya 3 tunaona matokeo ya kile ambacho Mungu alikiweka ndani yao. Amina. Ukisoma ile sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa 10 mpaka 30, unaona sasa jaribio ya ile hekima na maarifa, hekima na maarifa iliyowekwa ndani ya hawa watu, jaribio lake linaonekana hapa. Unaposoma sura ile ya 3 kuanzia ile mstari wa 10, tunamuona mfalme Nebukadreza. Wakati huo hao wana wa Israeli walikuwa uhamishoni Babeli. Na wakiwa kule uhamishoni, tunaona huyu Nebukadreza anasimamisha sanamu na anasema watu wanapaswa kuisujudia ile sanamu na kuiabudu ile sanamu. Kwa hiyo wafanye ibada katika ile sanamu. Lakini tunafahamu kabisa kwamba Mungu wa Israeli aliwakataza wana wa Israeli kumsujudia Mungu mwingine yoyote isipokuwa ni Mungu yeye. Tena akasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Lakini unaposoma maandiko haya tunaona wanajitokeza vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, ambao wanazungumzwa katika Danieli 1:17. Matokeo tunayaona pale. Hawa watu kwa sababu ya ile hekima iliyokuwepo ndani yao, watu hao wanasema sisi hatuwezi tukasujudia sanamu, sisi hatuwezi tukaiabudu Mungu mwingine, Mungu tunayemwabudu sisi ni Mungu wa Israeli peke yake. Na hapo palikuwa pana kitisho cha tanuri la moto lililokolezwa moto kiasi ambacho kila anayeingia pale lazima ataungua. Lakini watu hawa hawakuogopa moto, hawakuogopa jaribu la moto, na ndio maana nasema tunaye Mungu wetu atakayetutetea katika mikono yako, e mfalme. Na mfalme anasema nitakoleza hili moto mara 7 na hakuna atakayesema sisi tunaye Mungu ambaye tunayemwamini, tunaye Mungu ambaye tunayemsujudia yeye, tunayemwamini Mungu ambaye tunayemwabudu yeye. Sikiliza nikwambie, vipawa vinakuwezesha uwe na ujasiri katika imani yako. Vipawa vinakuza imani yako. Unaona watu hawa wanafanya uamuzi sahihi. Ngoja nikwambie, Biblia haisemi habari ya wana wa Israeli, maana walikuwepo wengi. Inaonesha wakati wengine wanasujudia ile miungu migeni, wanasujudia lile sanamu, hawa watu wanasema sisi hatuwezi kusujudia. Kwa nini? Ni kwa sababu walitambua kufanya maamuzi sahihi.
Na sasa matokeo ya hicho tunaona watu hawa ni kweli walitupwa kwenye yule moto, ni kweli, lakini kilichotokea ni kitu gani? Mtu wa nne alijitokeza katikati yao kuwa ulinzi katikati ya maisha yao. Ngoja nikwambie, ukifanya maamuzi sahihi, yuko mtu wa nne ambaye ni Yesu Kristo, atatokea katika maisha yako, atatokea katika biashara yako, atatokea katika ndoa yako, atatokea katika mambo magumu unayoyapitia. Tunapomwita Mungu, Mungu anaangalia maamuzi sahihi uliyoyafanya. Haya ndiyo Mungu anafanya, haya ndiyo Mungu anakuwa pamoja na wewe. Unaona, Mungu wa Israeli akajitokeza kuwa mtu wa nne yuko katikati yao. Sasa yale maamuzi sahihi yalifanya kitu gani? Sasa unaposoma Biblia yangu kuanzia sura ya 3 kuanzia mstari wa 28, unaweza kuona matokeo ya yale maamuzi sahihi. Nataka tusome kwa haraka haraka. Biblia inasema Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshak na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao. Wakaligeuza neno la mfalme. Maana yake maamuzi sahihi yaligeuza neno la mfalme lilotaka watu wote waabudu wasujudie ule Mungu. Lakini watu watatu waligeuza maamuzi ya mfalme. Nataka nikwambie, mtu mmoja unaweza ukageuza maamuzi ya mkuu wa nchi. Mtu mmoja unaweza ukageuza maamuzi yaliyofanywa ya aina yoyote, maadamu simama uwe na uamuzi sahihi. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Anaona mfalme anasema, basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Haleluya wapendwa. Unaona matokeo ya maamuzi sahihi. Anasema kisha mfalme akawakuza Shadrach, Meshach na Abednego. Haya ndiyo matokeo. Utakapofanya maamuzi sahihi, Mungu atakukuza katika biashara yako. Utakapofanya maamuzi sahihi, Mungu atakukuza katika huduma yako. Utakapofanya maamuzi sahihi, Mungu atakukuza katika ndoa yako. Mungu atakukuza katika masomo yako. Mungu atakukuza katika maeneo yoyote utakayekuwa. Wewe utakuwa ni mtu wa tofauti. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni watu tofauti katika jamii wakati ule. Fanya maamuzi sahihi. Mshike mkono jirani yako mwambie fanya maamuzi sahihi. Ni kweli ana changamoto kubwa, lakini fanya maamuzi sahihi. Leo nataka tuende kwenye kitu kingine. Hii ilikuwa ni ya jana. Leo sasa nakupa sababu ile ya pili sasa. Sababu ya pili, kwa nini Mungu anaachilia vipawa na karama katika kanisa lake? Kwa nini Mungu anaachilia? Anaachilia kwa ajili ya kuwa suluhisho la matatizo katika jamii inayozunguka. Mungu anaachilia vipawa katika kanisa lake ili kanisa hilo liwe suluhisho la matatizo katika jamii inayozunguka. Maanake majibu ya jamii inayozunguka yanatakiwa yabebwe na kanisa. Sisi kama kanisa tunatakiwa tuwe suluhisho la matatizo katika jamii. Popote pale ulipo, wewe uliookoka unapaswa uwe suluhisho. Unapaswa uwe suluhisho kwa sababu ya vipawa ambacho Mungu amekiweka cha hekima ndani yako, kipawa cha maarifa ndani yako, kile ambacho Mungu amekifungulia, kipawa cha matendo ya miujiza, karama za matendo ya miujiza, karama za uponyaji. Hivyo vipawa vyote ambavyo Mungu ameviachilia sio tu kwa ajili yako binafsi. Mungu ameachilia ili wewe uwe jibu la matatizo katika jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo kanisa linapaswa kuwa jibu la matatizo ya watu. Kanisa tunapaswa kuwa jibu ya matatizo ya watu wanaotuzunguka. Na hiyo tunaona kwenye Mathayo 5:13. Nataka tuangalie maandiko hapa. Mathayo 5:13, tumsikilize Yesu anasemaje.
Anawaambia wanafunzi, anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Kwa hiyo nataka tutambue kwamba wewe muamini unanisikiliza uliopo mahali hapa, au unanisikiliza uliopo kwenye social media unanifuatilia, nataka utambue kwamba wewe ni chumvi. Yaani popote pale ulipo jione kwamba wewe ndio chumvi. Sasa wote tunafahamu kazi ya chumvi. Chakula hata kipikwe kwa namna gani, hata kiweke mafuta, hata debe zima la mafuta, viweke viungo vya kila aina, lakini chakula hicho kikikosa kiungo cha chumvi hakifai. Kikikosa kiungo cha chumvi hakifai. Au chumvi ikizidishwa mtu hawezi kula. Kwa hiyo tunaweza kuona umuhimu wa chumvi katika vyakula tunavyovitumia. Ndivyo ambavyo umuhimu wa wewe muamini katika jamii inayokuzunguka, maana wewe ni chumvi. Wewe ni chumvi. Jamii inapita katika hali gani? Wewe umebeba majibu ya matatizo ya jamii inayokuzunguka. Wewe umebeba suluhisho na majibu ya matatizo ya familia yako. Hata kama wewe ni mdogo katika familia yako, wewe umebeba majibu ya matatizo katika jamii yako. Sisi kama kanisa tunatakiwa tutambue kwamba tumebeba majibu na matatizo katika nchi yetu ya Tanzania. Hasa kanisa tunapaswa tujielewe. Lakini kwa sababu hatujajielewa, na sisi tunajichanganya humo humo, na sisi badala ya kuwa chumvi tunakuwa tatizo kwenye jamii. Kinapotokea kitisho cha aina yoyote, kanisa linatakiwa lisimame ili liwe msaada kwenye jamii. Wewe katika nafasi yako, familia yako inapotokea shida, yani wewe unatakiwa usimame uwe suluhisho. Kwa nini? Mungu ameachilia vipawa ndani yako ili uwe suluhisho katika jamii yako. Mungu ameachilia vipawa katika eneo unaloishi ili uwe suluhisho. Lakini je, wewe ni suluhisho? Utagundua kwamba sisi ni shida. Hasa ninachosema hiki tunaweza tukakiona pale kwenye Danieli sura ya 6. Sura ya 6. Unapoenda kwenye Danieli sura ya 6, lakini nimekuwekea maandiko kulinganisha Danieli 1:17 na Danieli 6. Danieli 1:17 inaeleza juu ya habari Mungu ametoa kwa habari hao vijana wangapi? Wanne. Tumeona wale watatu. Sasa tunamwangalia huyu wanne, si amesema wanne? Tumeona wale watatu jinsi gani ambavyo walikuwa suluhisho, jinsi gani walifanya maamuzi sahihi na mwisho wa siku wakakuzwa, wakainuliwa. Sasa tunakuja kwenye suluhisho, tunamwangalia huyu wanne ambaye unaposoma 17 ameongezewa vitu pale, pamoja na ile hekima, pamoja na maarifa. Danieli alipewa vitu vya ziada, alipewa ndoto, kufasiri ndoto na maono. Tuko sawa sawa? Wale wengine watatu waliishia pale kwenye hekima na maarifa. Sasa tunamtazama hiki kipawa ambacho Danieli amepewa kinamsaidia wapi? Kinafanyika vipi kuwa suluhisho la tatizo? Unaposoma sura ile ya 6 kwa ule mstari wa 4, unaona sasa anainuka mfalme mwingine anaitwa Dario. Huyu mfalme Dario yeye sasa anaamuru kwamba yani Maamedi, tunaona na yeye alikuwa ni mfalme ambaye ana muhuri wa Amedi na Waajemi. Tunaona wale viongozi wake wanamsonga aweke katazo la watu kumwabudu Mungu. Katazo la watu kumwabudu Mungu kwa muda wa siku 30, watu wasimwabudu Mungu yoyote. Yani hapa sasa ni tofauti na yule Nebukadreza. Nebukadreza waiabudu sanamu, lakini hapa muda wa siku 30 watu wasifanye ibada yoyote. Yani watu wasiombe, Watu wasifanye ibada yoyote, maana kama ni kanisa lifungwe muda wa siku 30. Halo? Yaani watu wasifanye ibada. Unajua hiki ndicho kitu kilichotokea nyakati za leo. Kipindi cha corona makanisa yalifungwa, yaliamriwa kufungwa kwa muda usiojulikana. Ndicho kilichotokea wakati wa Danieli. Lakini je, kitu gani kilichotokea? Huyu kwa sababu alijijua vile kipawa alichokuwa nacho kilimpa kitu cha kufanya, kikamuongoza afanye nini, akatambua kwamba mimi ndio suluhisho katika jamii hii. Danieli, Biblia inasema aliingia kumwabudu Mungu wake mara tatu kila siku. Na alichokifanya hakufunga hata milango, alifungua milango na madirisha na ikabili Yerusalemu, yani waone, wala hakufanya kificho. Hivi wewe ungefanyaje? Bila shaka wewe hata kuabudu ungejificha huko chini ya uvungu. Lakini Danieli wazi kabisa akasimama kumwabudu Mungu wake, akasimama kumwomba Mungu wake. Siku zote 30 anasimama kumwabudu Mungu wake. Wale watu waliomtegeshea na walisema kabisa kwamba kwa hii Danieli hawezi, kwa sababu Danieli bila kumfanyia Mungu wake ibada haiwezekani. Hivi wewe ni kweli jamii yako inayokuzunguka anasema kwa hili haiwezi? Unajua, unaweza kuona Danieli alikuwa anaonekana vipi katika jamii. Tuko sawa sawa? Haya, ikatolewa amri sasa atupwe. Sasa hao sio kwenye moto, hapa sasa kwenye tundu la simba, simba wenye njaa wakali. Lakini kilichotokea nini? Kwa sababu alifanya maamuzi sahihi na akatambua kwamba yeye ni suluhisho kwenye jamii ile, kuirekebisha jamii ijue Mungu wa Israeli tofauti na miungu mingine, na uweza alionao Mungu wa Israeli tofauti na mtu Mungu mwingine awaye yoyote. Danieli alikubali kuingia hapo. Hivi ungekuwa wewe ungefanyaje? Uliza jirani yako, ungekuwa wewe ungefanyaje? Danieli akatupwa, wale simba hawakuwaweza. Kesho yake Dario, kwa sababu alimpenda sana Danieli, kitu cha kwanza anajihimu kumwita Danieli. Lakini kinachonifurahisha ni yale maandiko pale mwishoni ambayo yananifurahisha, ambayo yananipa jibu. Ukisoma kwa ule mstari wa 25 ndio kinachonifurahisha pale. Kitu gani ambacho Danieli alichokifanya, matokeo yake ni yepi? Tunayaona ule kuanzia ule mstari wa 20, anasema ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia. Ina maana hapa sasa ni watu wote, watu wote, watu kabila zote, anasema na lugha zote, watu wote waliokuwepo. Anasema amani iongezeke kwenu. Mimi naweka amri kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli. Haleluya! Yaani watu waogope na kutetemeka mbele za Mungu wa Israeli. Maana yake kwa tendo la Danieli leo hii watu wanaruhusiwa kumwabudu Mungu wao. Kwa tendo la Danieli leo hii watu dunia nzima inatakiwa imwabudu Mungu wa Israeli, imwogope Mungu wa Israeli, itetemeke mbele za Mungu wa Israeli, kwa sababu ya mtu mmoja aliyetambua kwamba ana vipawa ndani yake. Haleluya, haleluya. Hapo sasa maana sikiza mfalme anachosema hapa. Anasema hivi, maana yeye ndiye Mungu aliye hai, adumuye milele siku zote. Alikuwa wapi kugundua haya? Baada ya Daniel kuonesha vipawa alichonacho. Haishii hapo, anasema maana yeye ndiye Mungu aliye hai, adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Sikiliza jinsi anavyomzungumza habari ya Mungu. Anasema yeye afanya nini? Yeye huponya, yeye huokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Hebu fikiria, huyu mfalme wa Kibabeli anatamka maneno juu habari ya Mungu wa Israeli, na leo jamii nzima inanufaika na mtu mmoja anaitwa Danieli.
Oh, jamii yako itanufaika ukitambua kipawa ulichokuwa nacho. Jamii inayokuzunguka itanufaika ikitambua, ukidhihirisha vile vipawa ulicho nacho. Popote pale usijidharau, tambua ya kwamba Mungu ameachilia kipawa, ameachilia vipawa. Ndani yako kuna hekima, ndani yako kuna maarifa, ndani yako kuna karama mbalimbali za matendo ya miujiza, karama za uponyaji. Kila aina hizo karama zote zimeachiliwa ndani yako ili iwe suluhisho la matatizo katika jamii yako. Jamii yako inapita katika shida ya magonjwa, wewe ndio suluhisho la hayo magonjwa. Inapita kwenye shida ya kiuchumi, wewe ndio suluhisho la hilo tatizo la kiuchumi. Kinachosikitisha, kanisa la leo, jamii inalia na kanisa linalia. Juzi hapa tulikuwa na shida ya corona, watu wanalia, kanisa linalia. Hujajitambua. Jitambue kuanzia leo, wewe ni wa tofauti. Wewe wa tofauti kama Danieli. Danieli alijidhihirisha kwa mtu mmoja, alibadilisha amri ya Waamedi na Waajemi, ilibadilishwa kwa mtu mmoja anaitwa Danieli. Nataka nikwambie, amri yoyote ile haiwezi kazidi amri ya Mungu. Ndio maana huyu mfalme anasema yeye ni Mungu mwenye mamlaka, yeye ni Mungu anayeokoa, yeye ni Mungu anatenda ishara na maajabu. Oh, haleluya! Mungu wako ni Mungu anatenda ishara na maajabu, na ameachilia ishara na maajabu katikati ya maisha yako. Jitambue kuanzia leo. Kanisa hatujajitambua. Ndio maana kipindi cha corona makanisa yalifungwa, watu hawakuja kuabudu. Kipindi cha corona wengine walijifungia nyumbani na mauti ikawakuta nyumbani huko huko, lakini waliomjua Mungu wao tulisimama siku zote, tukamwabudu Mungu hapa siku zote. Hatujawahi kufunga ibada mahali hapa, tulifanya ibada siku zote na tukatangaza hapa, tunaye Mungu wa Israeli, hata kufa mtu kwa corona, na hakuna aliyekufa mtu kwa corona mahali hapa, sababu tunaye Mungu ambaye ana ishara na maajabu na vipawa ameachilia ndani ya kanisa lake. Lakini kwa sababu ya kutokujua hayo, tunamwogopa shetani. Unaogopa kitisho cha corona. Sasa corona inapita, itarudi baadaye. Sasa inakuja Ebola. Rafiki yangu, sijui utafanyaje. Sijui utafanyaje. Sijui utajifungia tena. Inakuja Ebola sasa ni mbaya kuliko hata corona. Na imeshafika tayari Kenya, iko tayari Uganda. Sasa hivi Ebola inaingia. Maana Ebola ukigusa tu umeondoka. Nataka nikwambie kuna makanisa yatafungwa, lakini liko kanisa moja ambalo litafungwa ni hili. Hatutafunga makanisa, hatufungi mlango huu wa kanisa. Tutamwabudu Mungu katika roho na kweli, sababu tunaye Mungu ambaye Mfalme Dario anasema yeye atatuponya na corona. Aliyetuponya na corona atatuponya na Ebola. Sio, lakini yeye Mungu anaokoa, lakini yeye Mungu anatenda ishara na maajabu. Haleluya! Mbinguni na duniani hakuna aliyeweza kuponya. Huyo ndiye Mungu wa Danieli, huyo ndiye Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego, na huyo ndiye Mungu wa mchungaji Kitine, na huyo ndio Mungu wako. Ukimwabudu yeye, ukamwamini yeye, ukamwamini yeye, nataka nikwambie hautatayarika. Utakuwa jibu la matatizo. Kuna watu walikwenda kuchanja na wamekufa. Kuna watu hatukuchanja mahali hapa mpaka leo tunadunda, na korona ilipita, hakuna chanjo iliyoingia hapa, hakuna chanjo yoyote iliyoingia hapa, tunadunda mpaka leo. Hakuna mtu aliyekufa hapa ndani kwa korona, mpaka leo tunadunda. Nataka nikwambie, ukiwa ndani ya Yesu utadunda, hautayumbishwa na mambo yote, utasimama na Bwana, utatembea katika nguvu za Bwana, utatembea katika nguvu na uweza wa Bwana, hautayumbishwa na filosofia za kibinadamu. Simama pale ulipo, mwambie jirani yako, wewe ni suluhisho la matatizo. Wewe ni suluhisho. Mungu ameweka suluhisho la matatizo. Mungu ameweka suluhisho. Mungu ameweka suluhisho la matatizo. Wewe ni suluhisho. Wewe ni suluhisho.
Wewe ni suluhisho. Wewe ni suluhisho. Wewe ni suluhisho. Jitambue, umebeba majibu ya jamii inayokuzunguka. Umebeba majibu ya jamii yako. Umebeba majibu ya familia yako. Umebeba majibu ya watoto wako. Umebeba majibu ya mume wako. Umebeba majibu ya jamii inayokuzunguka. Tambua hilo. Ukitambua hilo hautatetemeka. Danieli hakutetemeka. Alisimama na Bwana. Shauri la Bwana likasimama. Mungu akubariki. Endelea kumwambia Mungu, nisaidie nitambue vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yangu ili nisimame. Yaani hilo tu, ukitambua kuna vitu vinaanza kutenda kazi. Asante.
Haleluya. Basi piga makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana kabisa. Haleluya. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, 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 nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia mambo ya maisha yangu, Bwana ameniambia yale mambo ya maisha yangu, ameniambia maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia mambo ya maisha yangu, huyu Yesu ameniambia yale mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Haleluya. Haleluya. Basi tutakwenda kumtolea Mungu matoleo. Bwana wa majeshi, wastahili sifa, wewe ni Bwana wa majeshi, wastahili sifa. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wa majeshi. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Uweza na wema wako Kristo aliye hai. Mungu mwaminifu, mwenye nguvu Bwana, wewe uliye Mungu juu ya miungu yote, wewe uliye Bwana juu ya mabwana wote. Pokea sifa Bwana na heshima, Mwokozi mwaminifu. Hakika wewe ni Bwana wa majeshi Yesu, hakika wewe ni mfalme juu ya falme zote Baba, hakika unatawala, unatenda Mwokozi mwema. Yesu, tunakuhitaji wewe mtetezi, wewe utukingaye Bwana kwa ukingo na ngome yako, wewe ututazamie Bwana Mungu mwenye uweza na nguvu, tunaitegemea na kuliamini jina lako pekee. Wewe uliye Bwana mtetezi, wewe uliye Mungu mwenye nguvu, pokea sifa na shukurani Bwana, pokea sifa na shukurani Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, tunalitukuza jina lako. Yesu, tunalibariki jina lako, tunalihimidi na kuheshimu jina lako. Mwaminifu, mwenye uweza, Mungu mtukufu. Baba, ninakutukuza wewe. Baba, ninakubariki wewe. Pokea sifa, shukrani na heshima Bwana. Tunanyenyekea mbele zako uliye Bwana wa majeshi. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako Bwana. Wewe uliye kimbilio letu, mfalme wa Yesu, unayetusaidia Bwana, tuwezeshe wanao kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Yesu, ili Bwana ya kwamba utende na kusimama katika hilo. E Mungu, lisaidie kanisa lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tunakuhitaji Bwana. Yesu, tunalika uwezo wako, tunalika nguvu yako, tunalika mkono wako. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya nguvu zako. Tunakutukuza Bwana, tunakubariki Bwana, tunaliinua jina lako Jehova. Pokea sifa na shukrani Yesu, pokea sifa na utukufu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunakutukuza Bwana, tunakubariki mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya nguvu yako, asante kwa ajili ya mkono wako, asante Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Asante Mwokozi mweza, katika jina la Yesu. Asante mwaminifu Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wa majeshi.
Jina la Yesu Kristo tunasema asante. Umetupa nafasi tena nyingine ya sisi kuja kukuabudu wewe na kutufundisha masomo haya na hatimaye kutupa nafasi ya kuleta mahitaji yetu mbele zako. Asante Baba kwa ajili ya somo linaloendelea, na asante hata kwa ajili ya siku ya kesho ambako Mungu unakwenda kutufundisha kitu kingine. Ndipo nalisogeza kanisa lako na nawasogeza watu wako sasa mikononi mwako. Mungu wa majeshi ukazidi kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo tunasogeza hata mkutano wa Injili utakayeendelea pale eneo la Kigamboni jioni hii ya leo. Mungu wa majeshi, Bwana naomba na kuomba walete watu wako pale Kigamboni ili tukapate kuifanya kazi yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Na sadaka hizi tunasogeza mikononi mwako Bwana, wakapate kwenda kuzitakabari. Ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye haki na utukufu, na vyote tunavirudisha kwako sasa. Wote tuseme amen. Amen. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Asante, asante, asante. Basi unaweza kuketi pale ulipo kwa uwepo wa nguvu za Mungu. Nichukue nafasi kukushukuru wewe uliofika katika ibada ya mahali hapa, hata wewe unatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii pia tunakushukuru kwa sababu kuna kitu ambacho unajumuika pamoja nasi na unakipokea kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Niseme tu.